Jamani, habari zenu, habari za asubuhi ndugu zangu. Naomba haya ninayozungumza hapa yazingatiwe. Ni kitu kimenitokea jana usiku. Mimi ni dereva wa Uber, naendeshaga Uber. Uber ilivyofungiwa nikawa naendesha tu kama taxi, wateja wa simu, kwa sababu sijaingia bado kwenye Bolt. Juzi Jumapili kuna sehemu moja hivi nilikaa. Kuna kiduka kimoja kama kipabu kiko njia ya nani ya Tangibovu. Nikawa nakunywa pale, nilipaki gari yangu nilikuwa nakunywa pale. Baadaye kuna washikaji niliwakuta pale na mdada mmoja, wako kama wanne. Nikamwambia, rasta mambo poa. Haya. Baada ya pale akaniambia wewe Uber? Nikamwambia mimi nafanya Uber. Okay, sawa. Basi utatugea namba. Nikamwambia sawa, kama hivi ukichukua namba ndio vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe sina nini, sasa hivi sina akaunti ya Bolt, Uber nishafungiwa. Kwa hiyo ambia basi chukua namba zetu. Mmoja ndo akanipa namba sasa, akaambia naomba kesho nikupigie. Hiyo ilikuwa Jumapili, sasa nipigie kesho ambayo ni jana Jumatatu. Aya, kwenye mida fulani vya saa 12 akanipigia, uko wapi? Nikamwambia mimi kuna sehemu nipo nakunywa supu. Okay, sawa. Ukimaliza basi utatufuata, tunataka kutoka. Okay, sawa. Nilivyomaliza nikampigia, nishamaliza. Ambia okay basi fuate, niko hapa apartment za hapa karibia Tangibovu, hapa karibia KKT. Aya, njoo. Nimefika nje pale nikampigia, nishafika apartment hapa, kuna pembeni kuna mtu anauza chips hapa, kuna apartment nje, kuna paving, ambia ndio hapo hapo. Acha nikufungulie geti uingize gari. Nikamwambia mimi gari siingizi kaka, sisi tunaondoka, gari siingizi. Ambia okay basi sikiliza, ipaki tu basi hapo nje, wewe njoo mara moja, kuna mshikaji tunamsikilizia sio ni nini. Kaambia sawa. Mimi sijajua kama ni watu wabaya. Aya, nikaingia ndani. Nilivyoingia ndani kaniambia kunywa, nikamwambia mimi sinywi pombe, kunywa hata glasi ya wine. Kanibembeleza sana, nikamwambia sinywi. Hata maji, nikamwambia maji sawa. Akachukua maji ya baridi kwenye friji, kanipa maji ya baridi nikanywa. Nilivyomaliza kunywa yale maji, kama dakika 2 hivi nikasikia mkojo. Nikauliza chooni wapi? Yule kaka akaniambia chooni kule pale sebuleni kwao pembeni hivi. Nikaenda nikakojoa. Nilivyorudi si nilibakisha maji kwenye glasi. Sasa ile maji kama kuna nafsi inaniambia kunywa, nyingine inanikataza. Nikashikilia ile glasi, naitingisha hivi, narudisha chini, natingisha narudisha, mara nikanywa. Nilivyokunywa hata sekunde hazijaisha nasikia miguu mizito, kichwa kizito, najiona wenge wenge wenge. Mimi nikaruka, nikafungua mlango. We vipi, unaenda wapi? Nikamwambia no. Nikafungua mlango, nikashuka zile ngazi, napiga kelele, jamani, naombeni msaada, wameniwekea madawa wananiua, najisikia vibaya, naombeni msaada, wananiua. Yaani nakimbia peku, wananiua jamani, wananiua, na wananiua, naomba nifungulieni geti. Ile geti inafunguliwa na nani? Geti inafunguliwa na remote. Mara pa naona geti inafunguka. Mimi nikatoka sasa nakimbia barabarani, nikampigia kakangu simu. Kakangu uzuri alikuwa yuko maeneo ya Kawe, kakangu anakaa Boko, alikuwa ndo anaenda kwake, yuko kwenye bajaji. Kaka nakufa hapo tayari nishajiona nakufa, naishiwa nguvu. Kaka nini? Nikamwambia niko sehemu fulani, njoo haraka sana, nakufa nakufa kaka, nakufa kaka, nakufa. Mara naona wanatoka wananifuatilia. Nikamwambia kaka wanakuja, nakufa. Kaka anazidi kumwambia bajaji kimbia, bajaji kimbia. Nakimbia sasa mi barabarani, lakini huku nguvu sina, najiona kabisa nakufa. Yaani pale ni Mungu tu alinisaidia. Nilikuwa nakaribia sasa kudondoka. Ile nakaribia kudondoka, kaka huyu kaambia bajaji mdogo wangu ndio huyu. Kawasha bajaji nikaondoka. Kaka kanipeleka hospitalini, nimeenda kutondokewa drip za kutoa sumu. Lakini ndugu zangu, tuweni makini, hawa watu wako wengi, hawa watu Hawakuwa na haja ya kuniibia gari, hawakuwa na haja ya kuniibia simu. Wale watu kuna vitu walikuwa wanavitaka, kwa sababu kila mtu pale alikuwa anatumia simu nzuri, wenyewe walivyoonekana ni wana hela. Yani wale walikuwa wanataka vitu vingine. Yani sijui nilikuwa natolewa figo, sijui nilikuwa nakatwa vidole, sijui nilikuwa natolewa nini. Namshukuru Mungu, ndugu yenu niko salama. Watu wengi wanasema malaya ndo wanafanyiwa hivyo. Mimi ni dereva, mimi sio malaya. Lakini yamenikuta haya yaliyonikuta. Jamani, msipuuzie vitu, dunia imeharibika. Naomba hii voice msambaze kwenye magrupu, kila mtu aipate. Watu muwe makini, dunia imeisha, dunia imeisha. Watu yani sasa hivi dunia imeisha. Mimi hapa nilipo na yani nashukuru Mungu maana ilikuwa nakufa jana. Lakini tusipuuze. Tuweni makini wadada, tuweni makini sana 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 sana. Dunia imeisha. Nashukuruni jamani. Muisambaze voice kila mtu imfikie.